Lakini mwaka 2019 tulikuwa na wagonjwa 50, lakini mwaka 2021 mpaka kufikia mwezi wa 6 kimkoa tuna wagonjwa kama 73. Kwenye taarifa ya wilaya nimeona wako kwenye 32. Sasa hawa 73 tunawataja ni wale ambao wamejitokeza na tumewaona, lakini takwimu zinaonyesha tunaweza tukapata wagonjwa zaidi ya 1000. Ndio maana wenzetu hao wamesema lengo ambalo wamekuja nalo katika hii kampeni ya wiki 2-3 ni kupata wagonjwa zaidi ya 600. Na kwa mkoa wa Rukwa halmashauri ambazo zinaonekana kuathirika zaidi ni Kalambo na kule Sumbawanga vijijini. Kwa hiyo zoezi hili litafanyika kwa wilaya ya Kalambo na baada ya muda tutahamia kwenye halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Kwa hiyo tunatoa wito na tukikuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utusaidie katika hili kwamba kokote walipo wananchi wa mkoa wa halmashauri ya Kalambo na hata nje ya wilaya hii watakapopata taarifa hizi basi waweze kuja, kwa sababu huduma hizi zitatolewa bure, na operation itakayofanyika tunasema ni upasuaji mdogo, na ukifanyiwa unaweza kupumzishwa kidogo, lakini baadaye unakwenda nyumbani.
Mkakati ambao tunao katika kuhakikisha tunawafikia watu wote, tumekuwa tukitumia ngazi ya tunafanya kazi zetu kwa kutumia ngazi ya kata pamoja na kijiji. Kwa hiyo katika kila kijiji tumechukua mwakilishi, yani wale village health workers wanakuwa wanafanya kazi ya utambuzi wa hawa wagonjwa, na hususan kabla ya utambuzi wanakuwa wanapatiwa mafunzo maalum ya kuweza kutambua hivyo vikope, and then tunakuwa tunawakusanya wagonjwa katika ofisi ya kijiji na kuwapitia, kuwapeleka kwenye sehemu ambayo tutafanya hilo zoezi la usawazishaji.
Kwa upande wao, waathirika wa ugonjwa huo kutoka katika vijiji vya wilaya ya Kalambo walikuwa na haya kuzungumza kwa serikali kuhusiana na changamoto ya ugonjwa wa vikope.
Mimi nimekuja kupata huduma ya macho. Mimi natarajia kupona. Hili tatizo imenisumbua kwa miaka 3.
Nimekuja kutibiwa macho yangu haya. Yalinianza wakati mimi mdogo, niliugua